Pale na mheshimiwa naye mteule Mheshimiwa Mohamed Aboud Mohamed anaashiriwa kwa makofi. Hii inaonyesha kwamba wajumbe wote wamefurahia jambo hili. Sasa na tumsikilize.
Mimi Ali Abeid Karume naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar katika kazi zangu za uwakilishi na nitaitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea kwa dhati katiba ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mheshimiwa Ali Abeid Karume ameshaapa kiapo cha uaminifu na ameshamaliza kutia saini hapo. Na Mheshimiwa Spika naye anawajibika kutia saini na baadaye basi kukabidhiwa majukumu. Tayari ameshakabidhiwa begi hilo la majukumu katika utendaji wake wa kazi atakazopangiwa. Wamefurahi sana. Hii inaonyesha kwamba wamemwamini Dkt. Shein kwa kumteua huyo Mheshimiwa Ali Abeid Karume.
Mheshimiwa Amina Salum Ali.
Na sasa zamu yake Mheshimiwa Amina Salum Ali, kama tunakumbuka kwamba wanawake nao hawapo nyuma. Kwa hiyo Mheshimiwa Amina Salum Ali naye ameteuliwa na Mheshimiwa Rais, naye taratibu anaenda sehemu husika pale ili aweze kwenda kula kiapo cha uaminifu pamoja na kutia saini, naye pia atakabidhiwa pia mkoba wake kwa mujibu wa sheria ili aweze kufanya majukumu yake kwa wepesi. Sasa na tumsikilize.
Mimi Amina Salum Ali naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar katika kazi zangu za uwakilishi na nitaitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea kwa dhati katiba ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Naam, mtazamaji, Mheshimiwa Amina Salum Ali naye ameshakwisha tia saini na anakabidhiwa
Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed.
Mimi Hamad Rashid Mohamed naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar katika kazi zangu za uwakilishi na nitatumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea kwa dhati katiba ya Zanzibar. Naomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Na mtazamaji, huyo alikuwa Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, naye anakabidhiwa pale stakabadhi yake ikiwa ni pamoja na mkoba ule ambao una zana kamili za utendaji katika majukumu yake ambayo kwa sasa yatamkabili. Tukikumbuka kwamba Mheshimiwa Hamad Rashid, mtazamaji, huyu anatoka katika chama cha ADC na alikuwa katika ule mlolongo wa kugombania urais ambapo vilikuwa jumla ya vyama 14 na mmojawapo alikuwa Mheshimiwa Hamad Rashid, na pia aliweza kupata nafasi ya pili kutoka nafasi ya kwanza ya ushindi wa Mheshimiwa Dr.
Mheshimiwa Juma Ali Khatib.
Ali Mohamed Shein. Nafasi ya pili alikamata yeye Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed. Sasa Mheshimiwa Juma Ali Khatibu naye anatoka katika chama cha Tadea. Huyu ni mgombea rais katika chama cha Tadea, naye sasa tumsikilize.
Mimi Juma Ali Khatib naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar katika kazi zangu za uwakilishi na nitaitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi na nitailinda na kuitetea kwa dhati katiba ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, mtazamaji, Mheshimiwa Juma Ali Khatibu naye ameisha hapa katika kiapo kile cha uaminifu, na naye anakabidhiwa stakabadhi zake pamoja na mkoba wake ili aweze kutekeleza majukumu vizuri katika utendaji wake wa kazi. Anafurahikiwa sana na wajumbe wote hapa. Na
Mheshimiwa Mohamed Aboud Mohamed.
sasa nafuata Mheshimiwa Mohamed Aboud Mohamed.
Mimi Mohamed Aboud Mohamed naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar katika kazi zangu za uwakilishi na nitaitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea kwa dhati katiba ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Na sasa Mheshimiwa Mohamed Aboud Mohamed naye ameshaapa kiapo cha utii na anaweka saini pale ikiwa ni pamoja na Mheshimiwa Spika naye, na baadaye basi kukabidhiwa mkoba wake wa utendaji katika majukumu yake ambayo yatamkabili. Mheshimiwa Mohamed Aboud yeye kipindi kilichopita aliwahi kuwa waziri wa nchi afisi ya rais, afisi ya makamu wa rais. Sasa Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein amemchagua tena ama amemteua tena, yupo katika baraza hili.
Mheshimiwa Maudlin Siras Castico.
Na sasa Mheshimiwa Maudlin Castico ndio zamu yake sasa, naye aje hapa hapa anaenda taratibu.
Mheshimiwa Maudlin Siras Castico.
Mimi Maudlin Cyrus Castico naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar katika kazi zangu za uwakilishi na nitaitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea kwa dhati katiba ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Na tayari Mheshimiwa Maudlin Cyrus Castico naye amesha apa kiapo cha utii, na tukikumbuka tu Maudlin Castico yuko mbele katika Chama cha Mapinduzi na aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali katika chama ikiwa ni pamoja na kushika nafasi ya katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Tayari naye anakabidhiwa majukumu yake, anatakiwa kila laheri na Mheshimiwa Spika ili aweze kutekeleza vyema kazi zake.